Ambie unahisi kitu gani ambacho tutakuwa tumepungukiwa zaidi kwa kuondokewa naye?
Kikubwa ni juhudi zake ambazo alikuwa anazionyesha kwa upande wake, kwa wanawake. Amepambana sana, alikuwa anajituma sana. Kuna vitu vingi ambavyo naweza nikavizungumza, lakini alikuwa ni mpambanaji sana. Yeah.
Tumeona siku ile hasa siku chache kabla ya umauti kumkuta, baadhi ya matangazo ya michango yalikuwepo pamoja na mkubwa wa Kings Music aliweza kuposti pia, nazungumzia Alikiba.
Yeah. Yeah.
Lakini huwa kuna misemo inasemekana sana kwamba watu wanakuwaga hawapo tayari sana kutoa misaada mtu akiwa anaumwa, wanasubiri siku ya jambo kubwa kabla kama msiba ndio wanajitokeza. Hili jambo umelionaje?
Hili jambo ni lipo, ni watu sana sana kupuuzia kitu ambacho ujue unaweza mimi nikasema hapa naumwa, lakini jinsi ninavyojisikia mimi wewe uhisi, eh?
Ndio.
Ushanifahamu? Lakini kwa tendo kubwa kama mtu ameondoka duniani ndio inakuwa he, kumbe hayupo tena. Sijui unaelewa?
Ndio.
Kwa vitu viwili tofauti ambavyo wale watu wa karibu ambao wakisikia bana labda mimi naumwa, watu wangu karibu ndio watajua mimi jinsi gani ninavyoumwa. Lakini kwa watu wengine na sana sana kwa nchi yetu ndio ipo hivyo. Yeah.
Ukiachana hilo pia, huwa baada ya msiba mara nyingi kuna mambo yanazuka, hata sasa yamezuka pia kwamba watu ambao hawakuwepo hata kwenye kuuguza, labda inawezekana wakazusha wao, wanakuja na ugonjwa wao, bwana marehemu alikufa kwa sababu ya ugonjwa huu hapa.
Yeah.
Na hili je kwako?
Hiyo ni misemi ambayo inatokea kwenye duniani ambayo kila mtu anaweza kujisikia chochote anachokiongea, lakini kuna watu itakuwa inawaumiza na itakuwa inawaumiza kutokana na kwa huyo mtu ambaye anazungumziwa kuwa hayupo tena, si unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu vinaumiza sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Tukiachana na msiba leo, na swali moja kwako.
Yes, kaka.
Kuna tetesi kwamba Abdu Kiba anaondoka Kings Music na kwenda upande wa pili. Ni sahihi?
No comment hapo. Sijui mimi mwenyewe pia.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Asante.